Katika maisha kuna nyakati ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka ili kujidhihirisha na kuonyesha ukubwa wake. Si kwa maana mbaya, lakini Mwenyezi Mungu atabaki kuwa ni Mungu tu na kamwe hana mtu ambaye anaweza akalinganishwa naye. Kiukweli kabisa, Mwenyezi Mungu yeye ni mkuu wa kila kitu, hiyo iko wazi. Dini zote, imani zote zinaamini hilo, labda kwa wale ambao hawaamini kabisa uwepo wa Mungu. Lakini nyakati hizi ni zipi? Ni nyakati ambazo zimekuwa zikifahamika sana kwa maisha ya binadamu, nyakati za furaha sana na nyakati za huzuni vile vile, nyakati za mafanikio kwa maana ya kupata na nyakati za kukosa vile vile. Na hizi hakuna mwanadamu ambaye aliandikiwa, ni yeyote zinaweza kumfika na wakati wowote. Na ndio maana Wakongwe walishawahi kuimba pia kwamba shida unaweza kumkuta mtu yeyote, awe tajiri awe masikini, kwa sababu shida haina hodi wala haina ngoja ngoja, yenyewe inapofika imeshakufika. Labda tu neema Mwenyezi Mungu ikupitie uweze kukabiliana nayo kirahisi ama uweze kuishinda kirahisi. Lakini moja kitu ambacho naweza nikashare na wewe hata katika ulimwengu wa burudani, nadhani wengi wanaamini kwamba hii ni shida, ila binafsi naamini si shida, ila ni changamoto ya kawaida katika biashara ya aina yoyote ile. Harmonize amekuwa on the peak for a long period of time, hiyo iko wazi. Ni mtu ambaye amekuwa akizungumzwa, kazi zake zinaenda na zimekuwa na nguvu sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika maeneo ambayo ni ya mauzo. Tangu ametoa Single Again, watu wengi wamekuwa wakimjudge, watu wengi wamekuwa wakimrank na kuona kwamba je, atakuja kufikia nafasi za namna hiyo. Nikurejeshe nyuma, moja kati ya ushauri ambao aliwahi kuutoa Ferooz ni kwamba kinachofanya wasanii wengi wa Bongo Flava ama Tanzania kuangukia kwenye madawa na kupotea na kabisa ni kutokana na ukweli ama uhalisia kwamba asilimia kubwa wengi wao huwa wanajisahau pale wanapokuwa katika mafanikio makubwa, na wengi wao wanashindwa kukubali kwamba kuna kipindi cha ustaa na kuna kipindi ambacho huo ustaa utapungua ama utashuka na kuisha kabisa. Sasa wengi wanashindwa kukubaliana na hali, wanahisi muda wote wanatakiwa kuwa juu. Mara baada ya kutoka Single Again, ni moja kati ya nyimbo ambayo imemtangaza sana Harmonize kimataifa na ni nyimbo kubwa mpaka saizi tangu imetoka. Imekuwa na watazamaji wengi YouTube, imekuwa na wasikilizaji wengi Spotify, imekuwa na watazamaji, I mean wasikilizaji wengi Audiomack, na imefanya mapinduzi makubwa sana ya kuitangaza Tanzania na Bongo Flava kwa ujumla. Afrika imeshika on trending katika namba tofauti tofauti, imekuwa kwenye top 10 katika nchi nyingi za Kiafrika, lakini pia imekuwa on trending katika nchi nyingi za Kiarabu na nchi zingine za Ulaya pamoja na Amerika. So ni nyimbo ambayo imetapakaa dunia nzima. Sasa baada ya Single Again akatoa nyimbo inaitwa Zanzibar ambayo pia ni nyimbo nzuri, amekuwa na Bruce Melodie, imeenda, lakini bado watu wanaendelea na challenge za Single Again. Sasa baada ya Morning Call, moja kati ya nyimbo ambayo itakiwa itoke mapema, aliahirisha kutokana na baadhi ya sababu ambazo yeye mwenyewe alisema zilikuwa nje ya mipango yake. Kwanza kabisa kwenye hiyo nyimbo kwa mara ya kwanza alikuwepo jamaa ambaye alimshirikisha kwenye remix na alisema hatokuwepo, I mean kwenye nyimbo OG anasema hatokuwepo mpaka remix itakapotoka. Kwa maana hiyo basi kipindi ambacho watu wameahidiwa kuhusu nyimbo itatoka tarehe 2 ya mwezi wa 6, akaahirisha mpaka kuja tarehe nyingine. Ina maana ni wazi kabisa kwamba mpaka kuja tarehe 16 if I'm not mistaken na kitu kama hicho, yalikuwa watu wengi waliamini kwamba ndo alikuwa anaifanyia marekebisho, aidha kuondoa hiyo verse ambayo aliimba huyo ndugu ambaye tulitarajia kumuona ama kumsikia katika verse hiyo ama katika hiyo nyimbo. So kwa sababu alisema atakuwepo katika remix, ina maana nyimbo itakiwa ibaki ameimba yeye mwenyewe. Ni nyimbo ambayo ina mahadhi ya kibongo flavor vile vile, lakini pia ameimba Kiingereza kama ilivyokuwa kwa upande wa Single Again, kwa sababu ni nyimbo ambazo yeye anaamini zinaweza zikamtangaza zaidi kimataifa. Ila kitu ambacho kinaonekana ni kwamba bado nguvu ya Single Again inamtesa Harmonize mpaka saizi, kwa sababu changamoto aliyokutana nao ni kwamba watu wamesusia challenge ya Morning Call. Watu wengi bado wako busy na Single Again. Hata ukiangalia yeye mwenyewe challenges anazozipost bado ni za Single Again. Challenges za Morning Call ni chache mno.
Ni hiyo imemfanya kwenye Insta story yake kurudia challenges mara kwa mara. Huwa anarudia, mfano mtu kuna kina dada ambao walikuwa na washikaji ambao walikuwa wanacheza barabarani huku wadada huku wakaka, imerudiwa zaidi ya mara 4 ameipost kwenye Insta story yake. Kuna jamaa ambaye alikuwa na mpenzi wake pia na mwenyewe na yenyewe imejirudia mara nyingi. Tafsiri ya kwamba watu wengi wanakuja kusema kwamba Harmonize itakiwa atulie, asituachie nyimbo nyingine kwa sababu Single Again bado inaendelea kufanya vizuri na watu ni kama wamesusia challenge ya Morning Call, bado wako busy na Single Again imewakaa zaidi. So badala yake angekuwa ama angeachia remix ya Single Again kwa sababu zipo nyingi, maana wasanii wengi wakubwa walimuomba kuliko wanavyoikarisha ndani, inaweza kaja kuachia kipindi ambacho watu wameshazichoka. Lakini kwa upande wa Harmonize amekuwa na mawazo tofauti na comments zetu na baadhi ya wadau wa muziki ambao wanasema ni kama watu bado sikio lao linahitaji kuendelea kusikia Single Again, na ukizingatia yupo katika tour ya Single Boy World Tour, ingekuwa ina make sense zaidi. Lakini hayo si mawazo ya Harmonize, kwa sababu yeye Konde Boy anachokiamini ni kwamba ana uwezo ama anaweza akaendelea kuachia nyimbo zingine, kwa sababu alisema hivi, yeye huwa haachii hit song, kwa sababu akisema aachie nyimbo ambazo zita trend ama zitakuwa za moto, ata inamletea changamoto, kwanza kuingia katika matatizo na wasanii wenzie, lakini pia kutengeneza competition kati yake yeye mwenyewe. Hivyo anachokifanya yeye ni kuachia mziki mzuri. Alisema "I'll never release a hit song again, I'm always looking forward to do a good music." Kwamba yeye anachoangalia ni kuachia nyimbo nzuri ama wimbo mzuri na si kutengeneza hit song, kwa sababu hit song inatakiwa itokee automatically baada ya wewe kufanya mziki mzuri ambao watu wataupokea. Alijisemea Grayson Gideon, mmoja kati ya producers wa kipindi cha Planet Bongo ya East Africa. Yeye alisema Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao unaweza tukajivunia katika uwezo wao mkubwa wa utajiri wa mashairi kwenye upande wa uandishi, lakini pia utajiri wa namna ya kuimba. Anasema anaweza kaimba katika beats tofauti tofauti, ana uwezo huo. So no doubt katika uwezo wake wa kutunga, kwa sababu ni mwandishi mzuri wa mashairi, lakini haimaanishi kwamba kila mashairi atakayoyaandika basi atafika katika mioyo ya watu, fika katika akili za watu, ita trend kwa namna hiyo. Na nyimbo kuto trend haimaanishi ni mbaya ama si nzuri, isipokuwa tu ni nyakati wakati mwingine. So yeye mwenyewe yupo against na wale ambao wanasema watu wamesusia hii, inaweza ikawa ngumu kwake ikamletea changamoto na mambo kadha wa kadha, lakini no, yeye amesema tayari haijalishi itakuwaje, ila yeye ataendelea kuachia nyimbo nzuri na watu wataendelea kufurahia muziki mzuri. Una kipi cha kumweleza ama una maoni gani juu ya hili ambalo Harmonize analizungumzia? Of course, Single Again imeendelea kuwa very challenging, sio kwa Harmonize peke yake, hata for other related artists ama fellow artists ambao wanamzunguka, kwa sababu mpaka saizi there is no one who amefanikiwa kubeat ile record ambayo imewekwa ama imetengenezwa na bwana Harmonize. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Umependa video hii? Like hapo chini, share na ndugu jamaa na rafiki, waambie Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Bado hujawa mwanafamilia, subscribe pia kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba. Hii ni Hatua TV with you everywhere.